Brother, mimi sijaibiwa.
Dogo ndo mwingiza mchango.
Ah, hamna mwanangu.
Mama yangu nachanganyikiwa bibi.
Sema kimeumana.
Vipi kaka?
Safi bwana, vipi?
Fresh, mambo anasemaje bwana? Harakati ni aje bwana kiongozi?
Safi tu. Mambo ya safi.
Sasa tunaona umetulia mwanangu hapo, umechili nini kidogo mambo fulani hivi. Nyama sana.
Hebu ngoja kwanza. Hapa bwana, unaona
Vipi simu ina shida?
hii vocha hii nimenunua kama dakika 5 zilizopita hapo kwa Mangi.
Eh. Ah, hii duka la kati hapo.
Sasa naweka eti wananiambia vocha imeshatumika.
Amna, itakuwa tumechanganya. Kwanza unasikia, unakumbuka juzi tulienda kuongea na maza mmoja kanisani pale. Kuna maza mmoja kanisa la chini hapa ile la KKT kwa pembeni hivi, kuna mzee mmoja tuliongea naye kuhusu madili ya palilia palilia nini.
Ah, mzee Mandoro.
Yeah.
Anasemaje mzee Mandoro?
Ah, bwana yule yuko fresh sana, yuko vizuri mno. Hapa nilipo nimetokea kuongea naye.
Ndio.
Amesema kwamba mambo yote yako vizuri. Kwa kama vipi sisi tuingie tukapige kazi pale.
Yule mzee soka ni mjanja mjanja, ana kamkono sana yule.
Hamna, sisi wenyewe tu ndo kama uvivu tu, tukapiga tu kazi pale, mambo yote yanakuwa vizuri sana.
Sasa nafika pale tuibie hela zetu maana watu wezi, yani watu wanaiba kila kitu sasa hivi.
Hamna, unajua mimi mwenyewe kuna wakati
Yaani sasa hivi kila kitu wanaiba.
hamna, yani tu ni ujanja. Mimi mwenyewe kuna wakati nakuja hivi nikajikuta tunakopi vocha yako tu hapo.
Ah ah.
Yaani nakwambia hivi nilivyokuwa nakuja nikataka kukopi vocha yako.
Eh. Yaani kumbe wewe ndio umechukua vocha yangu.
Hamna brother, mimi sijaibiwa.
Dogo ndio mwingiza mchango.
Ah, hamna mwanangu.
Watakuchukua.